Viongozi wa dini wameendelea kukashifu ukatili wa maafisa wa polisi kwa Wakenya kufuatia matukio ambayo yamekuwa yakishuhudiwa. Sasa maaskofu kutoka kanisa la Kianglikana maeneo ya Nyanza wameeleza hofu yao kuhusu matukio hayo, wakidokeza kuwa Wakenya wanadai haki zao na hakuna haja ya kuwachukulia kama wenye makosa.
When Kenyans demand their rights, they become the enemies of the government, and police is used to harass and silence them. We don't deal with dissent by silencing the people. We come out in the open the way our Lord Jesus Christ did, by responding to their needs, frustrations and helplessness with compassion, not with bullets.
Maaskofu hao wakizungumza katika kanisa kuu la St. Stephen Kisumu, wakiongozwa na mwenyekiti wao Askofu David Kodia, wameshauri kuwa ipo haja ya idara za upelelezi kuchunguzwa, kwani kuna tuhuma za idara zile kuhusika katika kuwanyanyasa Wakenya.
We express our disappointment that President William Ruto has virtually failed to stand with ordinary Kenyans who are the target of police brutality. Mr. President, sir, come out and use the powers you have been given by the people of Kenya to bring sanity to our security forces. Time has come that a body like the DCI should be phased out. It has become a dreaded unit used by those in power.
Kwa upande wao, viongozi wa Baraza la Dini ya Kiislamu Bonde la Ufa wamekashifu mauaji ya kiholela wakati wa maandamano na kuwepo kwa magenge hatari, wakidokeza kuwa ni lazima hatua ichukuliwe, kwani Wakenya wamepoteza imani na idara zilizopaswa kuwawekea usalama.
Katiba yetu imeruhusu maandamano wafanye bila kuharibu mali, na polisi ni kuwalinda, sio kuwaadhibu. Hili ni jambo ya kusikitisha na itajenga chuki, na hatutaki kuwe na mgawanyiko katika taifa letu.
Tafadhali sana President, tunakuheshimu, tunakupenda, watu wote wanakuangalia wewe, ikiharibika ni wewe, ikitengea ni wewe. Tafadhali ita vitengo vyote ili jambo liweze kutulia.
Askofu wa kanisa Katoliki Askofu Anyolo pia ameshutumu magenge hayo na haswa yaliyoonekana wakati wa maandamano siku ya Jumanne, akidokeza kuwa hatua hiyo ni hatari kwa usalama wa taifa la Kenya.
The police and the goons are a bad president, a bad president for any government, for any people who are living together, because you are learning people to arming people so that they may also arm with themselves with whatever they can arm. Because guarding those big sticks, you can get another stick also for anybody to use it. Anyway. And in the long run, they will be looking for guns.
Mary Kyalo, Undugu TV.